Swadakta kabisa, mtazamaji wa 3 Power TV popote pale ulipo. Ni muda maalum sana kwako kuweza kutazama kipindi hiki maalum sana kinachokujia kuhusiana na Jubilee Life Insurance. Na ofisi zao zipo jijini Dar es Salaam pia. Kwa hiyo ambaye unasema nawezaje kupata ofisi zao, lakini sina shaka mpo kila mahali.
Yes, tupo kila mahali sasa hivi tumeweza kusambaa nchi nzima. Yani, tupo kila mahali na tumeweza kusambaa nchi nzima. Yes.
Naam, ni mshauri wa Jubilee Life Insurance ndiye ambaye tuko naye mahali hapa. Niombe ujitambulishe kwa mtazamaji wetu na afahamu pia anazungumza na nani.
Okay. Kwa jina naitwa Frederick Cloud Masawe. Mimi ni mshauri wa bima za maisha ambapo natokea Jubilee Life Insurance ambapo tuko pale Amani Place, Ohio Street, ghorofa namba 9. Tupo kwa ajili ya kuweza kutoa bima za maisha. Nia na malengo ni kuweza kutoa elimu sasa hivi ili mzazi kama mzazi au vijana, mama au baba aweze kujua umuhimu wa bima za maisha katika familia yake na ujumla, na itaweza kumsaidia vipi katika kuweza kusaidia elimu ya mwanae iweze kukamilika, aidha mzazi yupo amepata changamoto au hajapata changamoto ya kufariki au ya ulemavu wa kudumu.
Yes, mtazamaji umeweza kumsikia Fredi Masawe, mshauri wa bima ya Jubilee Life Insurance, na wapo karibia nchi nzima kwa sasa. Na hii ni moja kati ya bima ambayo imepewa kipaumbele sana na watu wengi kwenye nchi yetu ya Tanzania. Wengi wakisikia Jubilee wanawaza tu bima ya matibabu, Fredi kama sikosei. Lakini leo studioni kwetu umekuja na bima maalum sana.
Ndio. Ndio.
Yes, Jubilee Life Insurance.
Ndio.
Kwanza Tanzania aelewe bima hiyo inamsaidia kitu gani?
Okay, asante sana. Ningependa kuelezea kuanzia mwanzo ni namna gani bima hii ya maisha ilivyo.
Yes.
Katika bima ya maisha tunasema bima ya maisha huu ni mkataba kati ya mtu anayekata bima na kampuni ya bima, ambapo kampuni ya bima inamwahidi mtu anayekata bima kwamba endapo akikutana na majanga ya aina fulani, basi familia yake itaweza kulipwa au yule beneficiary, yule anayemtegemea yule anayekata bima ataweza kulipwa. Endapo akikutana na changamoto au asipokutana na changamoto, basi bima itaweza kumsaidia kutimiza malengo yake.
Yes, hiyo ni bima ya Jubilee Life Insurance. Ni maalum sana kwa ajili ya malengo ya baadaye.
Ndio.
Ndivyo ambavyo tunafanya hiyo bima ya aina hiyo.
Ndio.
Yes, na umezungumzia swala la elimu. Kwa nini umelenga sana kwenye elimu?
Katika hili swala la bima tunasema kwamba katika Jubilee Life Insurance tunazo bima za aina mbili ambazo tunaziita za individual plan.
Okay.
Katika hizi individual ni bima za mtu binafsi ambazo anaweza akakata yeye mwenyewe. Bima ya kwanza ni bima ya elimu na bima ya pili ni bima ya uwekezaji. Ambapo tunasema katika bima ya elimu, hii ni bima ambayo itaweza kumsaidia mzazi kumwandalia mtoto wake elimu ya hapo hivi baadaye. Tunasema kwamba sasa hivi mzazi ana uwezo wa kumsomesha mtoto, lakini je, hapo baadaye mzazi atakuwa na ule uwezo wa kuendelea kumsomesha mtoto kama aliyokuwa nayo? Nia na malengo ni kuweza kuangalia kabisa kwamba sasa hivi wazazi tuna afya njema na tunafanya kazi vizuri. Je, ukikutana na majanga kama magonjwa, unaweza ukakutana na ajali, unaweza ukakutana na kifo cha mapema. Ukikutana na hivi vitu inamaanisha kwamba utashindwa kumtimizia mtoto wako zile ndoto ulizokuwa umemwandalia. Kwa hiyo sasa, endapo ukikata bima yetu sisi kwa kupitia Jubilee Life Insurance, tunasema kwamba utaanza kuwekeza kidogo kidogo kwa kufanya saving, wakati sisi tunakulinda katika swala la kifedha dhidi ya hayo majanga. Kwa hiyo endapo ikatokea umekutana na hayo majanga kwamba ulemavu wa kudumu au kifo cha mapema, sisi tutaweza kukusaidia kukusomeshea mwanao kuanzia pale ulipokata bima kama ndio umekutana na majanga mpaka mwisho wa ile bima, na kuhakikisha nia na malengo ya mtoto yameweza kutimia.
Sasa Fredi, kuna mzazi mwingine anaweza akakata bima yake kwa ajili ya malengo kama hayo ambayo umezungumza, lakini baada ya miezi miwili ama mitatu au baada ya wiki chache tu yule mzazi akapata shida, bima hiyo inaweza ikamsaidia kwa kiasi gani?
Yes. Okay. Kwa mfano tukasema kwamba mimi ni mzazi, mtoto wangu anasoma shule sasa hivi yuko labda darasa la kwanza na uwezo wa kumsomesha vizuri, nikakata bima na Jubilee Labda bima ya milioni 10, nikasema kwamba katika hiyo milioni 10 nitahitaji mwanangu ije msomeshe baada ya miaka mingapi?
Okay.
Baada ya miaka 7. Inamaanisha kwamba kuanzia darasa la kwanza mpaka miaka 7 ataanza form 1. Kwa akianza form 1 inamaanisha kwamba atahitaji ile milioni 10 ili iweze kwenda kumsomesha mtoto. Kwa hiyo kitu takachofanya ndani ya hiyo miaka 7 nitaikata hiyo bima ya milioni 10 ambapo takuwa nachangia kiasi kidogo kidogo. Kwa milioni 10 nitakuwa nachangia 107,000. Katika ile 107,000 nikaanza kuchangia sasa hivi, nikaweka shilingi 107,000 mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, umefika mwezi wa tatu kama ulivyouliza swali lako, ikatokea nimefariki. Ikitokea nimefariki, kitu ambacho kitakachofanyika kwa Jubilee, wataweza kunisomeshea mwanangu, ambapo yale machangio niliyokuwa nachangia yatasitishwa. Alafu baada ya hapo Jubilee itachukua ile milioni 10 niliyokuwa ambayo ilikuwa ni lengo langu, itaweza kunisomeshea mwanangu kuanzia pale nilipofariki mpaka kwenye ile plani ya miaka 7 yote itakapotimia. Ambapo hiyo plani ya miaka 7 itakapotimia, tunasema ndo kipindi nilichokuwa nahitaji ile hela wakati mimi nipo hai. Kwa hiyo Jubilee watatoa tena milioni 10 nyingine ili iweze kumtoa sasa mtoto wangu pale na kuweza kutimiza ndoto zake. Kwa hivyo Jubilee ndivyo inavyokuwa inafanya, na tunasema umuhimu wa bima za maisha ndio unapoonekana pale kwamba mzazi yule aliyekuwa anamtegemea mtoto akiondoka.
Yes, tumeweza kuona namna ambavyo pia bima hiyo inaweza kufanya kazi, lakini bado swali langu ni kwamba ni Watanzania wangapi ambao wanauelewa na hii Jubilee Life Insurance ikiwa ina manufaa makubwa kiasi hicho?
Tunasema kwamba ni Watanzania wengi sana ambapo sasa hivi tunasema wameanza kufunguka katika swala la kibima. Tunasema bima katika sisi Watanzania imeanza kuspread hasa sasa hivi, yani imeanza kusambaa na watu wengi wamekuwa na uelewa, kwa sababu tunajaribu kuwaelimisha kupita katika taasisi mbalimbali, kupita kwenye mashule na kuzunguka kwenye media nyingi tofauti tofauti. Kama leo tumekuja hapa Three Power, nadhani ni moja kati ya njia ya kuweza kuwaelimisha Watanzania. Hivyo basi tumeweza kuwafikia Watanzania wa nchi nzima katika mikoa tofauti tofauti, tukianza na hapa hivi Dar es Salaam. Hivyo basi naamini sasa hivi hapa kwa mtu yeyote anayeniangalia anakuwa kuna kitu tayari ameshapata na ameweza kupata mwanga at least ni namna gani ataweza kufanyaje kuipata hii bima na itamsaidia katika nyanja gani.
Yes, kwa yule Mtanzania ambaye pengine amehamasika kwa hizi dakika chache ambazo umekwisha kuzungumza na akasema mimi ninataka kujiunga lakini sijui ni vigezo gani ambavyo vinatumika ili wao waweze kunipokea kama mmoja wa mwanachama wa Jubilee Life Insurance.
Asante sana. Ni swali zuri kabisa. Endapo mtu yoyote akihitaji kukata hii bima, basi unaruhusiwa kukata. Kwa yule mtu kuanzia miaka 18 mpaka miaka 65, basi utaweza kuwa na uwezo wa kuweza kukata hii bima. Na kiwango cha kuanza kukata hii bima ni kiwango chochote kile mtu atakachoweza kuafford. Umeona, kwa mfano kinaanzia shilingi 40,000. Umeona, kwa hiyo nadhani ni namna gani umeweza kuona kwamba kama ni kiwango cha 40,000 tuna uwezo wa kuwafikia Watanzania wote wenye hali ya juu na hali ya chini. Nia na malengo ni kuweza kusaidia tu familia kwamba mzazi kitokea ameondoka, basi mtoto asishindwe kusoma au asije akashindwa kupata zile huduma ambazo mzazi alizokuwa anazitoa pale. Hivyo basi kwamba kama una miaka kuanzia 18 mpaka miaka 65 utakuwa na uwezo wa kuweza kukata hii bima ya maisha.
Yeah, tunaona kuna baadhi ya kina mama wengi sana ambao wanawekeza kwenye vikundi mbalimbali huko mtaani, na vikundi hivyo pia vinapelekea hata machozi kwenye maisha yao kwa siku za mbeleni, kwa sababu nasikia walikuwa na sakosi, sakosi imetaifishwa. Vipi kwa upande wa Jubilee Life Insurance, maana ni shirika kubwa sana. Je, mnaweza mkawavuta hao kina mama ambao wanawekeza mtaani badala ya kuwekeza kule mtaani wakaja wakawekeza na ninyi?
Ndiyo, tunasema kwamba katika swala la kuwekeza kwamba Jubilee Life Insurance imeweza kuwa cha kwanza, pia kuna bima za vikundi tofauti na hivyo, na pia kuna hizi bima za mtu mmoja mmoja, umeona, ambapo tunaweza kusaidia kikundi chochote kikawa na bima. Lakini pia katika hii mtu ya kukata yeye kama yeye kwamba anaweza akaona kwamba hebu ngoja niende nikawekeze na Jubilee, kwa sababu Jubilee tayari itakuwa imeshaniahidi kwamba katika kiasi nitakachokiweka basi nitaweza kulindwa dhidi ya ulemavu wa kudumu au kifo cha mapema au kuumwa bila kupona. Hivyo basi kwamba kama utakuwa na uwezo wa kukata na Jubilee, kwa sababu sisi tutaweza kukuhudumia vizuri. Tunaposema kwamba Jubilee ni kampuni ambayo itaweza kuweka fedha zako katika Katika kila nyanja na utaweza kuja kupata kile ulichokuwa unakiweka, basi tunasema hii ni bima ambayo hautakiwi kuikosa. Yes.
Naam, mtazamaji wa 3 Power TV, tunaendelea kusonga mbele. Kipindi maalum sana kutoka Jubilee Life Insurance ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, na hapa studioni tuko na mshauri wa Jubilee Life Insurance ambaye ni Fred Masawe. Namna hiyo unasikia namna ambavyo anatuelezea kuhusiana na bima hii ambayo ina manufaa sana kwako wewe Mtanzania ambaye unatutazama. Tumesikia vigezo pia ni kiasi kidogo sana cha fedha. Na Mtanzania yeyote ana uwezo kabisa wa kuweza kuungana nanyi.
Ndio.
Lakini tukazungumzia upande wa majanga.
Ndio.
Mwingine anaweza akasema fedha yangu ina maana nisipopata msiba, nisipopata ulemavu, nisipopata magonjwa ya kudumu, siwezi nikasaidika.
Okay. Ipo kama ifuatavyo, kwa sababu ni vitu viwili tunavyokuwa tunavifanya Jubilee. Kitu cha kwanza tunachokuwa tunakifanya ni tunafanya saving, kwamba ile pesa yako tunakuwekea, tunakusaidia kusave.
Yes.
Umenielewa? Kitu cha pili tunachokifanya ni tunafanya protection. Protection ni ule ulinzi, tunakulinda wewe katika swala lile la kifedha, kwamba ukikutana na majanga kama ulemavu wa kudumu, kifo cha mapema au kuumwa bila kupona. Kwa hiyo basi ikitokea umefanya saving, umewekeza pesa zako na sisi, haujapata majanga aina yoyote kuanzia mwanzo unawekeza mpaka mwisho, inamaanisha tunasema kwamba wewe ulikuwa unawekeza pesa zako kwa ajili ya lengo fulani. Sasa ikifika ile miaka uliokuwa unahitaji ile pesa, tutakupatia hiyo pesa uliokuwa unaiweka. Kitu cha pili tutakupatia na bonus iliyoongezeka kuanzia kipindi unaanza kuweka mpaka mwisho, ambapo tunasema kwamba bonus yetu sisi ni asilimia 4.5 ya lile lengo lako. Kwa mfano lengo lako lilikuwa ni milioni 5, au lengo lako lilikuwa milioni 10, lengo lako lilikuwa milioni 30, lengo lako lilikuwa milioni 100, lengo lako lilikuwa milioni 200 au 500. Kwa hiyo tunachofanya tutakupa asilimia 4.5 na nia na malengo yako yataweza kufanyaje?
Okay.
Yataweza kutimia.
Kuna swala ambalo haujalizungumzia Fred, nimeona katika kipeperushi chenu kuna kamstari pale kanahusisha mikopo. Vipi?
Ndio. Okay. Sawa, ni swali zuri sana. Hilo ni moja kati ya maswali ambayo nakutana nayo pale napokuwa nimeenda kuweza kuelezea. Swala la mikopo sisi Jubilee tunalo kabisa na tunaweza kumkopesha mteja wetu pale anapokuwa amejiunga na sisi na akachangia miaka 3 bila kuacha kuchangia.
Yes.
Kwa mfano ukianza kuchangia kwamba mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu bila kuacha kuchangia, inamaanisha wewe utakuwa tayari umesha qualify, utakuwa na vigezo vya kuweza sisi kukukopesha wewe, ambapo tutakukopesha asilimia 90 ya kile kiwango chako ulichokuwa unawekeza.
Okay.
Umeona? Ja, embo angalia, jifikirie kwamba tumekukopesha asilimia 90 ya kile kiwango ulichowekeza, alafu asilimia 10 inabaki kwetu kwa ajili ya kukulinda wewe ukipata yale majanga. Umeona? Kwa hiyo tunakupa mwanga kwamba sio kwamba unawekeza pesa zako alafu tunakaa nazo tu sisi, hapana.
Yes.
Pia tuna uwezo wa kukupa hizo pesa kwa kupitia njia ya mkopo, na pia utakuwa unarudisha huo mkopo taratibu taratibu mpaka pale utakapokuja kumaliza wote kwenye kuulipia. Lakini mbali na hivyo, tutaendelea kukulinda dhidi ya yale majanga, umeona, na maisha yako yataenda vizuri, kwa sababu tunajua masuala ya emergency hapo. Ukipata emergency tutakupatia mkopo ukiwa umejiunga na sisi.
Kina mama ama wazazi ambao wamejiunga kwenye bima ya Jubilee Life Insurance, kuna zile tuseme ni bonus ama kina mama wanapoenda maternity, kama tunavyoona kuna bima nyingine ambazo mama akijifungua wanahusika na asilimia kadhaa kwenye ile sehemu ya muda wa maternity.
Ndio. Ndio.
Vipi Jubilee Life Insurance?
Sasa katika life insurance tunasema hili ni swala la bima za maisha.
Ehe. Okay.
Umeona, ehe. Kwa hiyo tunapoongelea masuala ya maternity, hiyo inakuwa ni kitengo cha bima za afya. Katika bima za afya ndo kunakuwa kuna masuala ya maternity.
Okay. Yes. Ehe.
Ndio.
Maana mama akija kuwekeza hapo atasema sasa nakaribia vipi, mshiko uko wapi?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Alafu watu wengi wanapenda sana kuchanganya kwamba bima ya maisha na bima ya afya.
Yes. Eh. Yes.
Umeona, ehe. Kwa ndio maana unakuta ukienda kumpa mtu elimu bima ya maisha, lazima ajue kwamba huu ni upande wa maisha Na huu ni upande wa nini?
Yes.
Wa afya. Kwa hiyo nimeuliza swali zuri sana.
Lakini yes, kwa upande wa Jubilee Life Insurance pia mnafanya bora zaidi kuliko bima ya afya, kwa sababu Jubilee mara nyingi sisi tunajua ni bima za afya kwa asilimia kubwa ya Watanzania tunaelewa kwamba ni bima za afya.
Ndio. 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 Katika tunasema kwamba bima zilizoanza kuja na zikaweza kuspread vizuri ni hizi bima zilizokuwa zinatumika kila mwaka.
Mm. Ehe. Ehe.
Umeona, kwa mfano tukiangalia katika bima za afya, hizi ni bima ambazo kwamba kila mwaka inatakiwa utoe hela, either uumwe usipoumwa, basi lazima uwe unalipia.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
Lakini sasa katika hizi bima zetu sisi ni za miaka 5, bima tunaita long term plan.
Yes. Mm. Mm.
Umeona?
Kwenye life insurance.
Kwenye life insurance ni za muda mrefu.
Ehe. Yes.
Ambapo hata katika swala lake la kujiunga, mtu akihitaji kujiunga na bima yetu, umeona, inakuwa iko kama ifuatavyo.
Mm. Eh. Mm. Mhm.
Sawa.
Mhm.
Katika kujiunga na bima yetu, kwamba kitu cha kwanza tutakachokufuata lazima tuje tukuelezee, umeona, ni faida gani utaweza kuzipata endapo ukijiunga katika hii bima ya maisha.
Mm. Mm.
Umeona, Kwamba utakapozijua zile faida, kitu cha pili tutakujazisha fomu.
Mm. Mm.
Tutakapokujazisha ile fomu, tutaenda kuiassess na kuangalia, je, kweli huyu mtu anafaa kufanyaje kukata bima na sisi.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Baada ya hapo utafanya malipo.
Mhm.
Utakapofanya yale malipo ya kwanza, basi utakuwa tayari umeshaingia kwenye cover moja kwa moja.
Mm.
Umeona?
Mm.
Baada ya hapo ndani ya siku 14 utatoka mkataba.
Mhm.
Utakapotoka mkataba, tutakuletea ule mkataba na tutakupa siku 30 za kuweza kusoma na kuupitia na kuangalia kwamba yule mtu aliyekupa huduma au Bwana Frederick aliyekupa huduma, je, kile alichokuwa anakiongea kipo ndani ya mkataba?
Mm. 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 Okay.
Kwa kama kitakuwa kipo ndani ya mkataba, utaruhusiwa kuendelea na bima.
Mm.
Lakini kama hakitakuwa ndani ya mkataba, utaruhusiwa kuuacha huo mkataba ndani ya hizo siku 30 na pesa yako itarudishwa.
Mm. Mhm. Mm.
Ndio.
Sawa. Jubilee Life Insurance ndivyo ambavyo wanafanya kazi zao kwa mtazamaji wetu wa 3 Power TV. Na huyu unayemuona hapa ni mshauri kutoka kampuni ya Jubilee Life Insurance. Kwa kile ambacho anakueleza pia ana uhakika nacho 100%. Na changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo kwa wale ambao wanaanza kujiunga na bima zenu na pengine wanaishia njiani?
Okay. Changamoto tunazokuwa tunazipata kwa wale watu unakuta wanajiunga alafu wanaishia njiani, changamoto nyingi ni pale mtu unapokuwa unampa ushauri, unakuta anatoa kiwango kile ambacho labda anaweza akakiafford au asikiafford.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Umeona? Kuna mtu mwingine anasema okay, nachukua hii bima, anachukua labda bima ya 200,000, kumbe hiyo bima ya 200,000 ni ndogo sana kwake.
Yes. Mm. Ehe. Mm. Mm.
Umeona?
Yes.
Anatakiwa achukue bima kubwa.
Ehe.
Umeona?
Mhm.
Ndio maana tunapokuwa tunaenda kumuelezea mtu lazima tujue kwamba ni namna gani na kiwango chake cha fedha, umeona, anaweza aka afford.
Mm. Mm.
Ndio maana tunamwambiaje, tunaomba uweke kile kiwango ambacho unacho feel kwamba hichi kiwango kitakuwa ni the best, au katika ile plani tutakayoipanga mimi na wewe, umeona, hiyo ndio itakuwa ni plani yako.
Mhm. Mm. Yes. Mm. Ehe. Okay.
Umeona, Ambapo sasa either ikitokea kwamba umeenda afu ukashindwa kulipia, inamaanisha kwamba pesa yako sio kwamba ndio imeenda, hapana, pesa yako inakuwa iko sehemu salama.
Mm. Mm-mm. Mhm.
Umeona, Kwamba endapo ukija ukipata pesa basi una uwezo wa kuendelea na hiyo bima.
Mhm. Mm.
Yes.
Je, mnaweza mkarudisha fedha kabla ya ule muda alioweka mkataba na nyie kabla hujaisha? Mm.
Ndio, kila baada ya miaka 3 pesa inarudi.
Mhm. Kila baada ya miaka 3.
Yes, kwa baada, yani ikifika miaka 3 mtu anasema sasa mimi na uwezo nahitaji nijitoe, basi utaweza kujitoa.
Eh. Mhm. Mhm.
Ndio.
Na akijitoa stahiki zake zote anazipata, zile bonus zile zote anapata.
Yes, Stake zake zote, yes, anapewa stake zake zote.
Mm. Okay.
Umeona, kwa sababu tunapokuwa tunaongelea kwamba masuala ya mikataba, umeona kuna kuendelea na mkataba au kuvunja mkataba.
Mm. Mm. Na anapovunja mkataba nini kinatokea?
Nadhani ukivunja
Kwa sababu isije kawa kirahisi mtu akasema ngoja mimi niingie miaka 3 alafu niwakimbie.
kwa sababu no, hapana.
Eh.
Umeona, ndio maana pale tunashauri kwamba pale unapokuwa unaingia kwenye mkataba, basi uingie kwenye mkataba ukiwa unaujua vizuri.
Mhm. Mm.
Ndio maana tunakuwa pale tunapokuletea mkataba, tunakuwa tunajua tayari tumeshakuelezea kila kitu.
Okay. Mm. Mhm.
Umeona, ambapo na maswali yako pia ukiuliza tunajua kabisa huu mkataba unaoingia ni unakufaa wewe, kwa sababu Upo kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Ndio maana unakuta kwamba mkataba wangu na wako huwezi kufanana. Mimi na wewe tumetofautiana vitu vingi sana. Utakuta tumetofautiana kwenye historia ya familia, utakuta tumetofautiana kwenye kazi tunazofanya. Umeona kazi yangu inaweza ikawa na changamoto nyingi sana. Changamoto ya kiumri. Labda unaweza ukakuta wewe una majanga ya kiafya, mimi sina. Umeona, kwa mikataba lazima itatofautiana.
Itatofautiana. Sawa, anayetaka sasa kujiunga na bima ya Jubilee Life Insurance anaweza kuwapataje?
Kwa mtu yeyote anayehitaji kujiunga na bima ya maisha ataweza kutupata kirahisi sana. Cha kwanza, kuna watu ambao tunaofanya nao kazi, labda naweza nikaja mimi au akaja mwenzangu, lakini wote tunafanya kazi Jubilee. Umeona, ehe. Ambapo nia na malengo ni kukusaidia wewe kuweza kutimiza ndoto zako. Haitajalisha nani ameweza kukusaidia. Umeona, ehe. Lakini kuna mtu mwingine anahitaji kwamba specific kwamba mimi nahitaji huduma ya mtu fulani. Ukihitaji huduma ya mtu fulani, labda ukihitaji huduma yangu, basi utaweza kuipata kwa kupitia namba za simu. Yes. Ambapo namba zangu za simu ni 0759 76 14 14. Hiyo ni namba ya Voda, lakini namba yangu ya Tigo ni 0719 76 74 75. Na pia tunaweza tukapatikana kwa njia ya email. Unaweza ukaenda kwenye website yetu ya Jubilee au ukaja Jubilee ambapo ni floor ya 9 ama ni place pale Posta, na tutaweza kukuhudumia vizuri. Ukifika tu ukasema bana mimi nahitaji huduma ya Mr. Masawe au Bwana Masawe, basi huduma hiyo utaweza kuipata.
Sawa, unaweza ukamfuata mtu popote pale alipo kabisa na ukampa huduma.
Yes, uwe mkoani unapata huduma. Uwe hapa hapa Dar es Salaam unapata huduma vizuri. Tena nitaweza kuja popote pale utakapokuwepo, au wewe utakuja popote pale labda utaona mimi nitakapokuwepo. Lakini mara nyingi huwa nishazoea kwamba watu wengi sitaki niingilie ratiba zao. Umeona, au watu wengi hatutaki tuingilie ratiba zao. Tunachotaka sisi ni kwamba tuweze kukupigia simu uko sehemu fulani, tunakufuata. Tunakuja tunakuelezea kila kitu, wewe utaendelea na kazi zako, sisi tupo kwa ajili ya kukuhudumia wewe.
Yes.
Ndio.
Mr. Freddy, tunaelekea dakika za mwisho kabisa kuweza kuhitimisha kipindi chetu. Zungumze na mtazamaji wetu ambaye anatamani kusikia neno la mwisho kutoka kwako.
Okay, neno la mwisho kutoka kwangu ni kwamba bima ya maisha, bima ya maisha ni bima ambayo ni nzuri sana. Ushauri wangu kwa Watanzania wote, majanga yanamkuta kila mtu. Umeona? Kama majanga yanamkuta kila mtu, basi ni ushauri wangu kwamba ni vizuri ukachukua bima ya maisha mapema kabla ya majanga kukukuta. Kwa sababu pale unaposema kwamba umekutana na majanga ndo uchukue bima, bima haitaweza kukuhudumia. Bima aina yoyote haiwezi kukuhudumia. Uwepo wa bima ni kwamba inatakiwa kwamba kabla ya hujapata majanga uwe na bima ili tuweze sisi kukusaidia wewe. Umeona? Hivyo basi chukua bima ya elimu mapema, uanze kuwekeza kwa ajili ya elimu ya mwanao, basi sisi tutaweza kukufikia sehemu yoyote na tutaweza kukushauri na kuweza kukusaidia ni namna gani utaweza kupata hiyo bima na ni namna gani tutaweza kukusaidia, ni namna gani utakuwa na peace of mind, ni namna gani utakuwa na discipline ya kuweza kusave pesa zako, ni namna gani tumeweza kuwasaidia watu wengine kama wewe na wakaweza kupata hizo bima. Asanteni sana.
Naam, kwa mtazamaji wetu ambaye unaitazama 3 Power TV, sisi tukushukuru sana kwa kuwa nasi, na ambaye ulikuwa unamtazama hapa ni kutoka kampuni ya Jubilee Life Insurance, anaitwa Freddy Masawe, mmoja kati ya washauri kutoka kwenye kampuni ya Jubilee Life Insurance. Ameweza kuzungumzia mambo mengi kuhusiana na bima, lakini Jubilee Life Insurance wanakuambia mpango bora wa bima ya elimu ya Jubilee, uwekezaji wa maisha hususan kwa mtoto wako kielimu. Naona hapa pia wameweza kumweka mtoto akiwa amevalia mavazi ya university kabisa. Hii ni direct, wanaweza kukusaidia na kukufikisha mbali. Sisi tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini tutarejea tena hapa siku nyingine kwa ajili ya kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na Jubilee Life Insurance. Mimi ni Redemption Tarimo, nilikuwa na mshauri kutoka kampuni ya Jubilee Life Insurance, Freddy Masawe.